Mnyama mkali wa mwituni Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba, ndivyo ambavyo wanawasili katika dimba la CCM Liti hapa mkoani Singida, tayari rasmi kwenda kumkabili mwenyeji wa uwanja huu, mwenyeji wa mkoa huu, mwenyeji wa mchezo wa hivi leo, mchezo nambari 40 wa ligi ya kandanda Tanzania Bara, mchezo nambari 40 wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao unakwenda kupigwa katika uwanja huu wa CCM Liti hapa mkoani Singida. Jukumu kubwa lililopo ni kuhakikisha dakika 90 zinatupa kila kile ambacho tunataraji kwenda kukishuhudia baada ya michezo kadhaa kuweza kupita. Hivi leo Lunyasi anarejea katika mchezo wake wa tano baada ya michezo minne kupita na kufanikiwa kupata ushindi wa magoli 5-0, ama ushindi wa michezo yote minne kwa maana ya 100%. Michezo huu ni mchezo wake wa tano, kwa maana ya kwamba kuelekea kwenye mchezo huo hapana shaka aina yoyote anatafuta ushindi wa asilimia nyingine zaidi ya, kwa maana ya kwamba 500% kama ambavyo 100% kama ambavyo alipata 100% katika michezo minne iliyopita. Leo atakwenda kupata matokeo kwa kiasi gani? Leo itakuwa mchezo rahisi kwa kiasi gani? Matokeo yake yatakuwa mazuri kwa kiasi gani? Hapana shaka mkubwa lililopo ni kuona nyota wa kikosi hicho cha Lunyasi kuanzia kwa washambuliaji wa kina John Raphael Bocco pamoja na wengine wote kwenye eneo la ulinzi wakina Show Me The Way, Shomari Kapombe, Ukuta Yeriko, Che Fondoh Malone pamoja na Kennedy Juma Wilson. Nyuma kwa mlinda mlango aidha aanze Ayub Lakredi ama mlinda mlango mwingine kwa maana ya Ali Salim. Wakati huku pia madereva pikipiki maarufu kama bodaboda wakianza kuonyesha kile ambacho wanakiweza. Je, ni kwa nini wanaamua kufanya hivyo? Wako nyumbani, shangwe lao wanajua wenyewe wanaloweza kulifanya, lakini jukumu kubwa ni kuona jinsi gani ambavyo wanamsindikiza mwenyeji wa mchezo huu. Singida Fountain Gate ndio hawa wanawasili katika mchezo wa hivi leo kama ambavyo unawashuhudia, nao wakitangulizwa na vijana wenyeji wa mkoa huu, vijana wa pikipiki maarufu kama bodaboda, wanakichafua hapa Singida, wanakichafua hapa nje ya uwanja wa Liti. Hakuna aina namna yoyote ile, wanahitaji kuona timu yao inapata matokeo, lakini itakuwa rahisi ama ngumu kiasi gani mbele ya Lunyasi? Jukumu hilo liko bado kwa dakika 90 za mchezo wa hivi leo. Dereva pikipiki wanakichafua hapa Liti, dereva pikipiki wanakichafua hapa Singida. Hakuna shaka aina yoyote, ni burudani ya mchezo wa mpira wa miguu, burudani hii ambayo mahitimisho lake ni baada ya dakika 90. Dakika hizo 90 ndizo zitatuonyesha furaha hii waliokuwa nayo vijana hawa wa pikipiki wakisindikiza timu yao ya nyumbani, watamaliza na furaha hii baada ya dakika 90 ama je, furaha hii itahamia kwa wapinzani wao, kwa maana Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba? Ni jambo la kusubiri. The Big Stars Singida Fountain Gate FC wako hapa nyuma, wanamsubiri mgeni wake ambaye yeye ametangulia. Imagine mgeni ametangulia kabla ya mwenyeji, sijui nani atamkaribisha mwenzake, ndiko ambako tunasubiri. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba Lunyasi wametangulia, alafu mwamba kule mbele anaambia lete mzigo, lete mzigo, tunambana hapa hapa nyuma yake, hapa hapa nyuma yake, alafu tutajua vita ni vita mura. Ambia hapa hapa tunaleta mzigo, wachezaji waingie, tuone namna ambavyo jukumu jinsi lilivyo. Lunyasi mwamba yuko pale, komando anakuambia tunaenda na muda. Hii ni ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Leo ni bato ya Alzeti, wameshuka tayari wachezaji wa kikosi cha Singida Fountain Gate FC kama ambavyo unawashuhudia hivyo, wakitanguliwa na mlinda mlango Beno David Kakolanya na wachezaji wengine wakiwa wanafuatia hapo, akiwemo mlinda mlango Benedict Haule pamoja na walimu wa kikosi hicho. Singida yuko nyuma, Lunyasi yuko mbele. Gari ya Simba haiwezi kutoka mpaka gari ya Singida itoke hapa nyuma. Simba si walitangulia, basi Singida ameambia tunawabaneni hapa hapa na tutaingia. Imagine mgeni amekuwa wa kwanza kufika kwa mwenyeji wake, alafu mwenyeji hayupo, anakuja anakuta tayari mgeni kaingia, kashafungua mlango, yuko ndani mpaka chumbani, kavuka mpaka sebuleni. Itakuwa namna gani shughuli hii, vituko hivi, mbilinge mbilinge hizi na bato hili, jukumu lake kubwa linasalia kwenye dakika 90 za mchezo huu nambari 40 wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao unataraji kuanza majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Pengine itakuwa namna gani? Pengine Matokeo yataamuru na kuakisi hiki tunachokiona kwa kiasi gani. Jukumu lote limesalia kwenye hizo dakika 90 za mchezo huo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Wanajeshi wa Alizeti kama ambavyo unawashuhudia hivyo wakiwa wanakwea juu vyumbani tayari rasmi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, kila kitu kinakuwa mujarab, kila kitu kinakuwa murwa, kuona ni namna gani ambavyo wanakwenda kuvaana dhidi ya Lunyasi, dhidi ya Simba, dhidi ya vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao wameshushwa tu kutokana na kwamba bado hawajacheza mchezo mmoja, lakini iwapo watashinda mchezo huu watarejea tena kwenye nafasi yao ya kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Bado hawajasema, yani mpaka waseme. Dakika 90 ndizo zitakazosema. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango.